Yafuatayo ni madhara makubwa manne unapo design logo yako kwa kutumia application ambayo wengi wanaitumia kwenye simu na kwenye kompyuta inayoitwa Canva. Jambo la kwanza ni lack of originality. Logo yako unayoitengeneza inakosa umiliki, inakuwa sio ya kwako. Canva ni sehemu ambayo watu wote duniani wengi wanaingia, mtu kutoka sehemu yote anaingia na kutana na logo ambazo ukiingia nayo unakutana nazo ni templates, kwa maana unaingia una edit. Na uzuri ni kwamba kwenye Canva ni application ambayo wengi hawajui matumizi yake, na wanaingia wanadhani wamedesign logo, lakini kule ni sehemu ambayo watu wana edit logo za watu. Unaweza kukuta umefungua brand yako, umeingia Canva, umedhani umetengeneza logo kwa kuandika jina unalotaka, lakini kumbe ni kwamba logo yako unaweza kama umetumia mtu mwingine kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo unakosa ile originality ya logo ya kwako. Hakikisha unapotaka kudesign logo ya kampuni yako usitumie application za Canva. Canva sio application kama una lengo la brand yako kuwa professional na kufika mbali. Kama una lengo hilo unaweza kaendelea, lakini kama una lengo brand yako iwe stable, hakikisha utumii Canva kwa sababu mojawapo ni kwamba unapoteza originality ya logo yako.